A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa zetu za mwezi wa Ramadhani tukikumbushana mambo mbalimbali na fadhila mbalimbali ambazo zinapatikana katika masiku haya matukufu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa neema zake, uwezo wake ametujalia mimi na wewe kuingia katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi bora kabisa ambalo limejaa fadhila nyingi sana ndani yake na ambazo mimi na wewe ipo haja ya kuzitafuta fadhila hizo katika masiku haya kumi yaliyobakia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutupa afya na umri ili tuweze kuyakamilisha masiku haya na tupate fadhila za masiku haya ikiwemo usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu iliyopokewa na Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho kabisa wa hadithi hiyo kwamba wa innamal a'malu bil khawatim, hakika a'mal zinazingatiwa na mwisho a'mal zile. Yani mazingatio ya ibada yoyote unayofanya au amali yoyote unayoifanya iko mwishoni na wala sio mwanzoni au katikati. Maana ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu anaweza akajitahidi kujipinda na kufanya ibada nyingi sana mwanzoni, lakini akaja akakosea mwishoni na akapoteza fadhila zote za amali alizozifanya mwanzoni. Mazingatio makubwa ya ibada zetu yako mwishoni, na sisi tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tupo katika masiku 10 ya mwisho. Haya ndiyo masiku ya fainali, haya ndiyo masiku ambayo yatatudhihirishia kwamba zile amali tulizozifanya katika masiku 20 yaliyopita kwamba zimekubalika au hazijakubalika. Dalili ya kufahamu kwamba amali zako ulizozifanya katika siku 20 za mwezi wa Ramadhani hazijafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sasa hivi ukaanza kuzembea, ukaanza kuwa mvivu wa swala, ukaacha kusoma Qur'ani, ukaacha kuleta adhkari, ukaanza kukimbia tarawehe, ukawa usiku unalala tu. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba siku 20 ambazo tumezifunga kusema kweli zimekuwa hazina uzito wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-ibra wa innamal a'malu bil khawatim, hakika amal zinazingatiwa mwishoni mwake zinakuwaje. Ndugu yangu Muislamu, hata katika umri wako inazingatiwa mwisho wa umri wako ukoje, kwa sababu unaweza kuwa wewe unajiona ni kijana ukafanya kila aina ya maasiya na nini na vitu vyote hivyo, lakini kama utafika wakati ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kwa muda wa mwezi mmoja tu na ukachukuliwa katika mwezi ule, mazingatio yatakuwa katika zile siku ulizotubia, sio katika zile siku ulizomwasi Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ukawa ni mtiifu katika umri wako wote, halafu ukaja ukamshirikisha Mwenyezi Mungu uzeeni, mazingatio yatakuwa ni pale ulipomshirikisha Mwenyezi Mungu uzeeni. Ndio maana Mtume akasema innamal a'malu bil khawatim. Ramadhani yetu tutakuwa tumepata fadhila zake kama tutajua fadhila zinazopatikana katika masiku 10 haya. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa kusema kweli tumekosa fadhila za masiku 20 kwa sababu tumechoka na tumeshindwa kuzitumia siku hizi 10 vizuri kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaelewa kuanzia usiku wa leo inawezekana ukawa ni usiku wa Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa cheo. Ni kitu gani kitakachokufahamisha usiku wa cheo? Usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Yaani ukikutwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr unafanya ibada yoyote ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ibada yoyote ile, na wanachuoni wamesema ibada kubwa inayofanyika ni dhikr, kuleta adhkar na dua. Hizi ndio ibada kubwa ambazo walikuwa wakizifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Unaweza ukaswali na imamu msikitini mpaka akamaliza, unahesabiwa umesimama usiku kucha, ukatumia fursa ya usiku uliobakia kusoma Qur'an, kuleta adhkar na kuomba dua. Sasa ukikutwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na usiku huu katika hali kama hiyo, unahesabiwa kwamba umemwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwasi miaka 83 na nusu. Miaka 83 na nusu wewe umefanya ibada bila kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni fadhila kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ambayo mimi na wewe tunatakiwa tujipinde kuitafuta Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, taharrau Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku za witri za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, yani 21, 23, 25, 27, 29. Na hii Lailatul Qadr imefichwa kwa hikma nyingi ambazo anazijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa mujibu wa hadithi iliyopokewa na Ubada ibn Samit kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja yukhbiru bi Lailatul Qadri fatalaha ay tashajara rajulani min almuslimin, alielezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba usiku wa Lailatul Qadri utakuwa siku kadhaa, tarehe kadhaa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nenda kawaambie Waislamu ikifika tarehe hii wakeshi wakimwomba Mwenyezi Mungu. Sasa anakuja kwa furaha kuwaambia Waislamu msikitini, anakuta kuna Waislamu wawili wanagombana pale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsahaulisha ule usiku, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, nilikuwa nimekuja na habari njema ya kuwafahamisha usiku wa Lailatul Qadr, lakini hawa wawili waliogombana hapa wametuharibia, nimesahaulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni usiku gani katika usiku huo kutakuwepo na Lailatul Qadr. Lakini utafuteni katika masiku ya witri ambaye ni 21, 23, 25, 27 na 29. Nabii Aisha radhiallahu anha anatuhadithia, anasema kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ushru ahya laila wa aiqadha ahla, kwamba ilikuwa ikiingia kumi la mwisho la Ramadhani, ahya laila, anahuisha usiku. Anahuisha kivipi yani? Yani alikuwa analala muda mdogo sana, muda mfupi sana alikuwa analala, muda mwingi sana alikuwa akifanya ibada tofauti tofauti. Wa aiqadha ahla, na anaamsha familia yake kwa sababu anaitakia kheri. Na sisi tufanye hivyo ndugu zangu, tuamshe vijana wetu, tuamshe familia zetu, wasimame waswali usiku, walete adhkari, wasome Qur'ani, kwa sababu akipoteza tumepoteza faida kubwa sana, ni hasara kubwa sana ndugu zangu kupoteza usiku wa Lailatul Qadr katika masiku haya ambayo ni masiku bora kabisa katika umri wa mwanadamu. Kwa hiyo sisi wenyewe tujipinde na vile vile tuamshe familia zetu ili waweze kuleta dua na kufanya ibadat mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha. Vile vile kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajtahid fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Katika haya masiku 10 ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazidisha jitihada kuliko masiku yote mengine. Sasa huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesamehewa madhambi yake, lakini alikuwa vile vile hakubali isipokuwa masiku haya anayahuisha katika kuleta ibada mbalimbali. Bi Aisha vile vile anazidi kutuelimisha na kutuambia kwamba siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni in wafaqtu Lailatul Qadr bima ad'u, chukulia kwamba mimi nimepata taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikaupata usiku wa Lailatul Qadr, nikahisi ndio usiku wa Lailatul Qadr, nifanye nini? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, quli, sema maneno haya yafuatayo: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afuwu, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe. Ndugu zangu, dhikri hii ndio dhikri ambayo inatupasa mimi na wewe tukithirishe kuisoma kila wakati. Sio lazima iwe usiku tu, Iwe mchana baada ya swala zetu, ni nyepesi sana. Allahumma innaka afu, e Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, tuhibbul afu, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi e Mwenyezi Mungu nisamehe. Allahumma innaka afu, e Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu. Kuna wengine wanaongeza wanasema Allahumma innaka afuun karimun, zote zinafaa. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, e Mwenyezi Mungu hakika wewe ni msamehevu mkarimu, unapenda kusamehe, basi nisamehe. Dhikri hii ndugu zangu ndio alikuwa akikithirisha Bi Aisha radhiallahu anha baada ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nifanye nini ninapohisi kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadr. Tukithirishe ndugu zangu kuleta adhkar, lakini tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu kisha nawahusieni, tupo ndani ya fainali. Hii ni fainali. Haya masiku ndio Ramadhani, haya masiku ndio moyo wa Ramadhani. Masiku 20 yaliyopita ni Ramadhani, lakini siri ya Ramadhani imefichwa katika masiku 10. Tunachokilahidh ni kwamba watu wengi wamechoka, wengi tumechoka. Safu zinapungua katika sala ya Isha na tarawehe, safu zinapungua katika sala za dhuhuri, alasiri, watu wanapunguza kusoma Qur'an. Lakini bila aksi ilikuwa inatakiwa iwe kinyume, kwamba sasa hivi ndio safu zijae, kwa maana tumekusanya nguvu ya kujaza safu. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu mara nyingine, na nahusieni ndugu zangu Waislamu mlioko hapa na mnaonisikiliza, haya ndio masiku yenyewe, haya ndio mwezi wa Ramadhani, moyo wa Ramadhani upo katika masiku haya. Tusiache nafsi zetu zikatuonyesha kwamba tumechoka na tukalegea, tutapoteza fadhila, huenda tusizipate tena fadhila hizi. Nani ana uhakika wa kupata Ramadhani inayokuja? Inawezekana hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Kwa nini tusitumie fursa hii kupata fadhila hizi za kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe shida zetu zote, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Haya ndio masiku ya kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki kwa kuwaombea maghfira. Ndio masiku ya kuleta adhkar, ndio masiku ya kuunganisha undugu, ndio masiku ya kusameheana. Ikiwa wewe unaleta dhikri unasema Allahumma innaka afu, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, wakati wewe husamehi ndugu zako, Allah atakujibu vipi? Allahumma innaka afu, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, lakini wewe unayeomba hupendi kusamehe, utasamehewa vipi? Fa'fu anni, Mwenyezi Mungu nisamehe, wakati wewe huwasamehe ndugu zako. Kwa hiyo tunaomba adhkari hizi, lakini tuziingize hizi adhkari katika matendo, iwe tunazitamka, tunazifanyia kazi. Ndugu zangu, haya ndio masiku, hizi ndio fainali. Naihusia nafsi yangu na nahusieni, tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuanzia usiku wa leo, tusiupoteze katika mambo yasiyofaa. Kama ulicheza huko nyuma, sasa hivi usicheze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama lailatul qadri ghufira ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa kama tulipoteza masiku 20, tujitahidi masiku 10 haya tujipinde ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kupata fadhila ambazo zinapatikana katika masiku haya. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaban birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.